Katibu Tawala mkoa wa Morogoro Alhaji Musa Ali Musa amesema hayo wakati akizungumza na wakulima pamoja na wafanyabiashara wa karafuu katika halmashauri ya wilaya Morogoro, ambapo amesema serikali imekusudia kuwainua wakulima kupitia zao la karafuu na kuwataka kuacha kuuza kiholela ili waweze kufaidika na kuleta faida kwa halmashauri yao.
Na watu wa benki nyingine, PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, washafungua tawi pale wapi? Morogoro mjini. Mtawachukua tuwalete, kwa sababu wao toka hapo huko kwao huko wanatoa mikopo kwa wakulima wa karafuu na viungo. Wao huo mpango wanao. Benki zipo kwa kutatua lile tatizo la mikopo. Maanake hii unajua ndio ile mikopo mnasema kandamizi na mikopo kausha damu. Huku kuna aina nyingine huko. Na kausha damu wakulima. Hiyo kitu tunataka kuhakikisha hakiko kinaondoka.
Aidha, amewataka wafanyabiashara kuhakikisha wanalipa kodi na kuongeza mapato kwa serikali ili iweze kuwahudumia wananchi kikamilifu kwa kujenga miundombinu wezeshi ikiwemo vyumba vya madarasa, zahanati na barabara.
Jue ni wafanyabiashara, ikiwa utakataa kutoa ile kodi ile ambayo inakwenda katika halmashauri, wewe unaikwepa, maana yake ndio unatuua sisi, unaiua na serikali, kwa sababu serikali ipate kodi yako ndio ipate kuwahudumia nani? Sasa wewe ile kodi unaichukua, unakimbia nayo. Sasa hao wananchi hawa sisi tutawahudumiaje? Maana yake sisi tutashindwa kuwahudumia. Wewe kodi umetia tumboni kwako. Sasa kimbiza, lakini tukikukamata, sisi ile tunachukua tunaifanya ya kwetu.
Pamoja na mambo mengine, serikali imeendelea kuwakumbusha wakulima na wafanyabiashara kutumia fursa ya zao la karafuu kwani lina uhitaji mkubwa duniani.
Duniani ni kipaumbele, yani yanatakiwa sana. Kwa hiyo tumeona ngoja tuendeleze hili zao kwa staili hiyo na turasimishe kabisa tuweze kumiliki zao hili kama halmashauri ya wilaya Morogoro. Zao moja tu la karafuu kwa wastani tunazalisha zaidi ya tani 1000 katika wastani mdogo, na mazao mengine yote tukijumlisha sio chini ya tani 5,000 kwa mwaka.
Shirika la Biashara la Taifa Zanzibar limeshiriki kikamilifu katika kongamano la wafanyabiashara na wakulima wa mazao ya viungo, karafuu ikiwa ni miongoni mwao, ikiwa ni kubadilishana uzoefu kwenye zao hilo.
Limekuwa ni linashughulika au lina deal na karafuu kwa miaka mingi sana. Sasa kongamano hili ninaamini wenzetu wamepata kujifunza au kupata knowledge mbalimbali ya kile tunachokifanya ZSTC, ikiwa ZSTC kama ni watangulizi wao kwenye eneo hili la karafuu. Na hali kadhalika na sisi tumepata kuona vipi tunaweza kufaidika au kuexplore soko la viungo kwa upande wa Morogoro.
Kutoka Morogoro, Nusura Abdalla.